Mnaekea tu mtego hivi, mumeshajishika ndani. Ni nini nakwanga tu, ni shida ni gani yenye inafanyanga watu wa Luo Nyanza mnaekewa tu hii kitabu ya kushika, hii yenye inakuanga na gamu ya kushika panya inawanasa, mnaanza kuimba mtu tena, hata hizo kura mnaenda kupiga asihesabiki, zenye zinahesabika na za 2020, 2007 ndio zinafanya kazi, ndio system ilikujia hapo. Unajua, mimi kitu naweza sema ni moja, na ninaweza ambia Wakenya, Kenya sasa kuna maendeleo inafanyika, na mimi naweza waambia hivi, sasa ile watu, wale watoto wanazaliwa iko kama Kongo. Kuzaliwa Kenya saa hii ni kama laana. Yule mtoto anakuja kuzaliwa atapata Kenya imebadilika, vitu zinaenda zikibadilika juu ya system ya wazungu. Na ni kitu ingine nataka kuambia, unajua ule mtu mwenye alitoa Kenyatta akiwa ameshikwa alikuwa mzungu, na huyo mzungu ujui waliongea nini na wao Wakikuyu na wakaelewana. Ndio kwa sababu unapatanga hii kiti isipokuwa kwao inarudi kwa Wakalenjin juu biashara zifanye kazi na mzungu apate ile kazi yenye anaweza fanya. Na then jamii ya Wajaluo wakakuja wakajua Wajaluo ni watu wako nazo kama mtego ya panya, wanaingia box, wana support, mwisho wanakuja wanarushwa nje, hawafikiriangi kitu kama hiyo. Ndio kwa sababu unaonanga Wakikuyu wanakuanga na akili moja, tutatumia Mjaluo tuingie, tukishaingia tumteme nje. Na hii akili mpaka wamekuja wamepatia Ruto, tumia Mjaluo uingie urudi tena. Ni si hata anatumia Mjaluo kupita, wanajificha kwao, wapite na viti, wanajua ni kitu, ni system ndio inafanya kazi. Ni kitu yenye ilifanyika 20 nini? Ni kitu ilifanyika 1964. Kitu yenye Kibaki alifanya, Kenyatta alifanya. Ametoka nje. Ni nani kama niulize tu Wajaluo. Hata mkisikia Ruto akisema asubuhi na mapema, niulize Wajaluo. Chama ya KANU, kama Oginga Odinga angekuwa yeye ndiye alikuwa amesimama naye na kuwa kama president, vile Raila Amolo Odinga alisimama na chama ya ODM akakuwa president wa chama ya ODM. Oginga Odinga angeachilia hiyo chama ya ODM, angojee mtu atoke kwa gereza achukue. Unajua watu wengi wanasemanga ati Oginga Odinga ndiye alisema ati ule mtu mwenye ako kwa jela aachiliwe, ndio sasa wabuni chama yao ya KANU ndio aingie. Si yeye mwenye alifanya hiyo kitu, alikuwa James Gichuru. James Gichuru anatoka Mount Kenya. Yeye ndiye alikuwa president ama chairman wa chama ya KANU. Oginga Odinga akakuwa vice president. So Oginga Odinga angekuwa na ile sauti ya kuambia ule, juu anajua ni Wakikuyu wanataka kenye wanatafuta. Ndio kwa sababu unaonanga hizi vita Wakikuyu wanacheza na Mjaluo, wakishamaliza kucheza na picha ya Mjaluo wanamrusha kando, wanarudi wanakaa kwa meza na Wakalenjin wanakula wakiwa wanacheka. Nani angejua Uhuru Kenyatta angecheka na familia ya Oginga Odinga kupitia ile game yenye ilichezwa? Nani angejua familia kama huyu nani, huyu Oginga Odinga, kama yeye ndiye amekuwa second vice president 1964 na akakuja na hiyo chama akiwa vice president mpaka 1966. Ndio wale watu wenye walikuwa wanasema wao juu yeye si nini chairman, yeye tu ako kama pale vice president, angeleta shida, lakini amekuwa tu pale. Kenyatta akaona wache ni muendorse akuwe vice president after James Kariuki kukuwa vice president na akaresign. Mbona aliresign? Walijua itakuwa ni Mkikuyu kwa Mkikuyu, akaresign hiyo 1966, 1963.
Oginga Odinga anashikilia pale 1964, anachukua anaenda 1966. Hapo Kenyatta anaanza kumuonyesha madharau, wanaanza kutumia watu wengine kuanza kudharau Oginga Odinga. Tom Mboya ndio huyo Secretary General, anakuja na anachezewa game zake, anauliwa wakati wa Moi. Wakitoka pale mpaka unapata Oginga Odinga akakaa chini akafikiria, mbona mimi nafanyiwa hii yote? Ndiye akaandika "Not yet Uhuru, Uhuru." Na then ukipata mtu mwenye alibuni Kenyatta ndiye kuje Kenyatta, Jomo Kenyatta alikuwa Oginga Odinga, ilikuwa jina ilikuwa inajiita Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru, lakini Odinga akakuja akatoa akasema weka Jomo Kenyatta, lakini alikuwa ajui ameweka Kenyatta Uhuru. Ndio kwa sababu uliona kitabu Oginga Odinga akiandika "I hate Uhuru, yet not yet Uhuru", na akakuja akaresign. Kuresign, Daniel Moi akashikilia pale, kushikilia pale Oginga Odinga kitu yenye alifanya tunaonanga Siaya, watu wengi ni maprofesa scholarship. Wajaluo wakaanza kusomea wakina wa Orengo, wakina nani wakaanza kusomea wapi? Kule England na London. Ndio kwa sababu napata wengi Wajaluo wengi kutoka Siaya wamesoma kupitia nani? Scholarship ya Oginga Odinga. Kutoka hapo 1994 Oginga Odinga anauliwa, hata amekufa uzee akauliwa. Kuuliwa hivi, kijana Wamalwa akakuwa ameshika hiyo kiatu ashikilie kidogo kidogo, Raila Amolo Odinga ameingilia. Raila Amolo Odinga kuingilia nani? Ndio huyo kijana Wamalwa anauliwa akiwa vice president, alikuwa wa nani? Wa Kibaki au wa Kibaki, hatujua wa Kibaki hiyo wakati wa Kibaki akakufa, ndiye angekuwa kingpin wa Waluya na Wajaluo, akakufa. Kukufa, Waluya wakakaa chini wakajua huyu ni kijana wetu Mjaluo. Unajua mimi napenda Raila Amolo Odinga juu ya nini? Raila Amolo Odinga alichukua damu ya Waluya juu alitoka pale na akakuja nayo, kila kitu amefanyanga kupitia zile vitu za Waluya alikuwa anafanya. Ndio kwa sababu hii kingpin ameenda nayo, amekufa na hiyo kingpin. Sasa mimi nataka kuambia Wajaluo, mkifuata history ya Oginga Odinga, Tom Mboya, Ouko, mtajua mbona Wakikuyu wanawatumianga, na wakishawatumia wanakuja wanawasukuma kwa Wakale. Wakishawasukuma kwa Wakale wanakuja na kitu moja yenye Wakenya wajai jiuliza. Kenyatta ametoka gerezani, amekuja ameapishwa kama president, alikuwa prime minister. Prime minister akadebolish hiyo nini ya prime minister akaitoa ibaki ni president. Kutoka hapo ndio huyo amekuja na maso free education. Mbona Mkale akiingia vile Moi aliingia kuanzia 1960, 1998, 1978, Moi akiingia akakuja na 844, hakukuwa na free education. Kibaki akaingia juu ya Raila Amolo Odinga, amembeba amempeleka London, akarudi na yeye akamuinua mkono, Kibaki tosha. Aliingia akaruka, akaruka nani? Raila akakuja na free education. Free education ikakuja aje? Ikavutwa, ikakuja mpaka 2017 Uhuru ndiye ameitumia. Uhuru kumaliza kuitumia, Ruto ameingia, ametoa nini? Free education si ilitolewa? Kutolewa ni nini saa hii? Ikakuja CBC. So mimi nataka kuambia Wakenya, hii vitu zenye mnaona hii Ruto anawaambia msipige hata sasa hivi mkikataa kupiga kura, Ruto atapita juu server yenye ilitumika 2000, 20, 2007, 2013, 2017 ndio inatumika mpaka 2032. Ndio kwa sababu unaona Matiang'i akiingia, server ndio itakuwa inatumika. Zile kura zenye sasa Ruto atakuwa ameachia yeye ndio zitakuwa zinahesabika. So Wajaluo, kuweni waerevu, wacheni kushikwa kama panya, wacheni kuwekewa kama panya, ati mmekula makaratasi, mmekula manguo, sasa mnategewa tu. Mkitegewa na Mkale, mnategewa na Mjaluo. Asanteni.